نقش حرمله گفت که من داشتم فیلم مختارنامه رو با مادرم نگاه می‌کردم. ما وقتی تو فیلم این تیر پرتاب شد نقشش من بازی کردم. گفت تا تیر اصابت کرد مادرم گفت الهی دستت بشکنه. گفتم مادر این فیلم من بازی کردم. گفت دست تو هم بشکنه. نمیشه باورم که وقت رفتنه.
Bismillahi alladhi la arju illa fadlah wala akhsha illa adlah wala a'tamidu illa qawlah wala umsiku illa bihablih. Bika astajiru ya dhal afwi war ridwan min adh-dhulmi wal udwan wa min ghiyari zaman. Wassalatu wassalam ala khairi khalqillah alladhi summiya fi as-samai bi Ahmad wa fil ardi bi Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mada yetu ya leo tutajaribu kuzungumza au kuelezea kwa nini utajo wa Imam Huseini umeendelea kubaki. Kwa nini msiba wa Imam Huseini unatajwa kila mwaka, pamoja na kuwa kuna waliojaribu kuzuia na kujaribu kutaka kufuta historia ya Imam Huseini, kutaka kufuta maswaibu ya Imam Huseini. Lakini pamoja na hayo, utajo wa Imam Huseini mpaka leo unatajwa na kila mwaka unazidi kutajwa, ambapo tukiangalia matukio mengi yametokea katika tarehe ya Kiislamu, lakini yamesahaulika, yatajwi kama linavyotajwa tukio la Karbala. Na pia hata ukichukua kwa mfano babu yako wa pili wa tatu huko, hata hujui kwamba alikufa lini, amezikwa wapi na kaburi lake liko wapi. Lakini Imam Huseini amekufa miaka 1000 na zaidi iliyopita, lakini mpaka leo anatajwa. Hili linatokana kwamba tukio hili la Imam Huseini limeanza kutajwa na mtukufu wa cheo na daraja na mtukufu wa viumbe, mbora wa viumbe wote, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume amelitaja tukio hili kama muujiza kwa sababu alilitaja kabla ya kutokea. Huwa matukio yanatajwa baada ya shatokea, lakini Mtume aliashiria na kugusa msiba wa Imamu Huseini kabla hata Imamu Huseini kufa au kuuliwa na kupata shahada. Hii inaweza ikawa ni kigezo kikubwa ambacho kimesababisha kubaki tukio hili na masaibu ya Imam Huseini. Hii imethibitishwa katika vitabu mbalimbali vya Uislamu wote, Mashia na Masuni, na wamepokea riwaya mbalimbali. Hapa tutajaribu kutaja riwaya moja ambayo imepokewa katika vitabu tofauti tofauti kwa lafudhi tofauti tofauti, ambapo amepokea At-Tabarani, amepokea Al-Muttaqi Al-Hindi tukio hili na riwaya hii kama ifuatavyo. Anasema Akiipokea kutoka kwa Umu Salama radhiyallahu anha, mke wa Mtume huyu. Anasema siku moja Mtume alikuwa yuko katika nyumba ya Umu Salama, akamwambia Umu Salama, usimruhusu mtu yoyote aingie hapa. Umu Salama akawa anakaa amesubiri asiingie mtu, lakini ghafla akaingia Imam Hussein. Umu Salama hakujua kwamba Imam Hussein ameingia. Umu Salama akiwa amekaa akasikia sauti ya chini ya Mtume, Mtume akiwa analia. Akaingia, alipofika chumbani akamkuta Imam Hussein amekaa pembeni mwa Mtume. Mtume akiwa anamfuta kichwa chake Imam Hussein huku akiwa analia. Umu Salama akamwambia Mtume, wallahi sijasikia huyu mtoto alivyoingia. Mtume akamwambia, la, hakuna tatizo. Hakika Jibril alikuwa nasi hapa nyumbani. Akaniuliza, je, unampenda Hussein? Nikamwambia, amma min hubbi dunia, hakika mimi nampenda kuliko dunia. Jibril akamwambia, inna ummataka sataktuluhu, hakika umma wako utamuua katika ardhi inayoitwa Karbala. Jibril akanyosha mkono akamletea Mtume udongo kutoka katika ardhi ya Karbala. Mtume ndio kusikia tukio hili akalia. Hii inaonyesha kwamba Mtume ndio mtu wa kwanza kulibariki au kuipa nuru tukio kama hili, na ikasababisha tukio hili kubaki mpaka leo na milele na milele. Riwaya niliyosoma inapatikana katika Mujamul Kabir juzu ya 3 ukurasa wa 108 na katika pia Majmau Zawaid juzu ya 9 ukurasa wa 188 na katika pia Kanzul Ummal juzu ya 13 ukurasa wa 656. Na kutokana na hili kwamba Mtume aliitaja, ikawa ndio Waislamu zama baada ya zama wanaendelea kulitaja tukio hili, na hata wale ambao nyoyo zao zina chuki na Ahlulbeiti, nyoyo zao zina chembe chembe za chuki na Ahlulbeiti, manasib, hawakupata njia ya kuweza kuficha tukio hili. Kwa mfano, wanayemuita Sheikhul Islam, wao kama wanavyomuita Ibn Taymiyyah, akitaja tukio hili au akitaja masaibu ya Imam Hussein anasema, wa amma man qatala al-Husaina au aana ala qatlihi au radhiya bidhalika fa alayhi la'natullahi wal malaikat wan nasi ajma'in wala yuqbal minhu sarfan wala adla. Ama mwenye kuridhia kuuliwa Imam Hussein au mwenye kusaidia kuuliwa Imam Hussein, fa alayhi la'na, laana zimshukie, laana za Mwenyezi Mungu zimshukie na malaika na watu wote. Ndio maana pia tukisoma ziara tuna laani kati watu ambao wameshiriki kumua Hussein, au tunalaani ummatan sami'at bidhalika faradhiya bih. Tunalaani pia umma ambao sami'at bidhalika faradhiyat bihi, umma ambao umesikia mauaji ya Imam Hussein haukuhuzunika bali ukaridhia na hilo. Katika maulama waliotaja tukio hili pia ni Ibn Kathir. Riwaya ambayo nimeitaja yani, au maneno niliyotaja kutoka kwa Ibn Taymiyyah utapata katika Majmuu al-Fatawa, kitabu cha Ibn Taymiyyah ukurasa wa kwanza, katika juzu ya kwanza ukurasa 392. Pia Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya ametaja tukio hili la Imam Hussein.
Anasema inapasa, ni wajibu kwa kila Muislamu, kwa kila mtu kimhuzunishe kifo cha Imam Husaini. Kwa nini? Anaendelea anasema fa innahu min saadati almuslimin, ni katika masayidi, ni katika watukufu wa Waislamu, wa ulamai sahaba, ni katika maulamaa wa masahaba. Isitoshe tu kuwa ni sahaba Imam Husaini, bali alikuwa ni katika maulamaa wenye elimu wa masahaba. Hili pia likijulisha kwamba maulamaa pia walikuwa wanakumbuka tukio la Imam Husaini, na hii ikafanya pia likabaki tukio la Imam Husaini. Tukienda upande mwingine kwa wasiokuwa Waislamu, wasomi wengi wametaja tukio hili, au wakifika katika historia kwenye kipande cha Imam Husaini wametaja huzuniko la Imam Husaini, maswaibu ya Imam Husaini na aliyomfika Imam Husaini. Nitataja mmoja tu hapa ambaye ni Gandhi au Mahatma Gandhi. Mhindi huyu akitaja tukio la Imam Husaini ana maneno mengi, lakini nitataja hivi. Anasema in kana Imamu al-Husain kad haraba min ajli ahdafi dunyawiya fa innani la udrik limadha istahaba ma'ahu an-nisa wal atfal idhan fal aqlu yahkumu annahu dhahiya faqatu li ajli al-islam. Anasema kwamba kama utasema kwamba Imam Husaini ameenda kupigana katika ardhi ya Karbala kwa ajili ya mambo ya dunia, kwa sababu watu wengine wasema alikuwa anaenda kupigania uongozi, anataka kumpokonya Yazidi uongozi, lakini yeye anasema sielewi, yani utaniambia nini? Ni kwa nini alienda na watoto, alibeba watoto, alikuwa na wanawake? Hiyo inakuwa ni maana gani kama ni mtu alikuwa anataka mambo ya dunia? Kwa sababu hata tukiangalia katika ulimwengu wa sasa hivi, kama nchi na nchi zinapigana, wale viongozi marais huwa watoto wao hawaendi vitani. Watoto wao utamkuta mtoto amempeleka yuko Marekani, yuko Faransa, huko vita. Hata nyinyi mpigane, kutauliwa watoto wengine, lakini mtoto wa rais, mtoto wa mkubwa huwezi ukamuona anaenda kupigana vita. Lakini Imam Hussein alibeba watoto wake wote, alibeba na wanawake wa Ahlulbeiti, na watoto wake pia wakauliwa katika uwanja wa Karbala. Basi tukifika hapa, yeye anatuambia huyu Gandhi kwamba akili itahukumu kwamba mtu kama huyu alienda kupigana kwa ajili ya Uislamu, alikuwa na nia khalis ya kwenda kupigana kwa ajili ya kuokoa Uislamu, na ndio hii likasababisha tukio la Karbala, msiba Imam Hussein ukaendelea kutajwa kila zama, mwaka hadi mwaka mwingine, tofauti na matukio mengine ambayo yalitokea katika tarehe za Kiislamu na katika tarehe kwa ujumla yakawa yameishia au yametajwa kidogo tu, baada ya muda yakawa yameisha. Na mshairi anasema kadhaba almautu falhusainu mukhallad kullama marra zamanu dhikruhu yatajaddad. Mauti yamesema uongo, Husaini atabakia milele. Kila zama zinapozidi kupita utajo wake unatajwa zaidi na zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.